Hapa mkononi kwangu nina HP Omen inchi 15. Kama unafanya live streaming, unafanya video editing, unafanya motion graphics na graphic design kwa ujumla, leo nimekuletea kompyuta si nyingine bali ni HP Omen inchi 15. Tutaenda kuielezea hii PC kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wewe unaweza ukadecide kama utataka kujipatia hii PC, unaweza kuwasiliana nasi hapo chini ili tuweze kusaidia kuipata kwa bei ambayo ni affordable, uweze kuenjoy creative industry. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, basi fahamu kuwa channel hii ni kwa ajili ya video zinazohusiana na masuala ya graphic design, video editing, motion graphics, web design pamoja na digital marketing. Kwa hiyo PC hii ni kwa ajili ya creators, watu wa creative na watu wengine ambao wanafanya task ambazo zinahitaji heavy duty machine. So nita review hii machine na kueleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuanze kuhusiana na design pamoja na muonekano wa ujumla wa hii PC. By the way, nimependa baada ya kuitumia kwa zaidi ya wiki moja sasa hivi nime experience kwanza hii PC sio nzito kama zilivyo gaming PC nyingi. Mara ya kwanza ukiwa hujaifunua hapa juu inakuja ikiwa na logo au branding ya HP Omen ambayo ina rangi nyekundu pamoja na black. So ukiifungua ndani yake utaona kioo ni inchi 15, lakini pia ina keyboard ambazo zina backlight na unaweza uka customize hizi rangi kulingana na matumizi na kile ambacho wewe unafanya. Lakini bila kusahau hii touchpad iko vizuri pamoja na sticker zake zinazoonyesha specs za hii kompyuta na namna ambavyo inafanya kazi. Bila kusahau nyuma, ukiifungua hii PC utagundua kwamba ina nati ambazo zinakuwezesha wewe kuweza ku-upgrade. Kwa hiyo unaweza ukafungua hizi nati kwa lengo la kubadilisha kama ni hard disk au kuongeza hard disk, kubadilisha SSD, RAM pamoja na functionality zingine. Lakini upande wa chini huku kuna ventilation ambazo zinakuruhusu au zinaisaidia hii mashine kuweza kupumua kwa urahisi zaidi. Upande wa huku mbele ambako kuna hizi poti za huku mbele au ambako ni nyuma ukiwa unaitazama, basi kuna sehemu ya speaker mbili upande wa kulia na kushoto ambazo zinaweza kukupa experience ya kusikiliza music na vitu vingine kama hivyo. Tuzungumze kuhusu performance. Hii ni Intel Core i7 generation ya 9, ni processor ambayo ina performance na ina uwezo mkubwa wa kuweza kuperform kazi zako. Upande wa RAM, random access memory, kompyuta hii inakuja ikiwa na 32 gigabyte of RAM ambayo ni DDR4 inayokuwezesha wewe kuperform task vizuri kabisa bila kulag, edit video zako, ku live stream bila chenga chenga zozote. Upande wa graphics card, kompyuta hii inakuja ikiwa na graphics card ambayo ni Nvidia GTX Ti ya 6 GB. Performance kubwa kabisa ya graphics card ambayo unaweza experience unapopata kuitumia kompyuta hii. Bila kusahau upande wa storage inakuja ikiwa na SSD ya 512 ambayo pia inakuruhusu wewe ku-upgrade na kuongeza sehemu ya kuweka hard disk. Kwa hiyo unaweza ukaweka hard disk ambayo ni terabyte and all stuff na ukaweza kupata experience nzuri. Hata terabyte 2, 3, 4 kulingana na mahitaji na uwezo wako wa mfuko unaohitaji. Pia RAM imetumika slot moja tu ambayo ni 32 GB, una uwezo wa kuongeza mpaka kufika 64 ili uweze kuenjoy speed ya hii kompyuta ambayo unaiona hapa. Tuzungumze kuhusu ports pamoja na connectivity zilizoko kwenye hii PC. Kwanza kabisa upande wa kushoto hapa kuna sehemu ya kuweka kadi. Kama una memory card au kadi kwa ajili ya kamera yako unaweza kuichomeka hapa ili uweze kucopy material. Lakini upande huu wa kushoto kuna sehemu ya USB ambayo ni 3.0 USB ambayo unaweza ukachomeka, lakini kuna sehemu ya kuchomeka headphone pamoja na microphone. Lakini upande huu wa kulia pia kuna sehemu ya port ambayo unaweza ukachomeka port ambayo ni 3.0. Upande pia wa nyuma huku unaweza ukaona kwamba kuna sehemu ambayo unaweza ukachomeka 3.0 USB port, lakini pia kuna sehemu ya kuchomeka HDMI, kuna sehemu ya kuchomeka display cable, kuna sehemu ya kuchomeka Type C ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuichaji, na bila kusahau kuna sehemu ya kuweka Ethernet cable kwa ajili ya internet ili uweze kuenjoy connectivity ya moja kwa moja ya internet. So nimependa hii PC kwa namna ambavyo ilivyokuwa na sifa ambazo inaweza kukusaidia kuperform activities zako kwa haraka zaidi na ukaweza kuenjoy.
By the way, hii sio latest PC, lakini it is worth, kwa maana ni affordable, lakini unaweza ukaperform task zako kwa urahisi zaidi. Hii PC ni ya mwaka 2018, lakini performance yake compared na budget ambayo unaitoa kwa ajili ya kuipata hii PC, utapata experience nzuri ya kufanya kazi zako kwa haraka zaidi na kuweza kuenjoy. So nini ambacho mimi naweza nikasema kama mawazo yangu binafsi? Of course, kama wewe ni video editor, unafanya gaming, unafanya live streaming, unafanya motion graphics, unafanya video editing pamoja na masuala ya graphics, hii PC ni kwa ajili yako, ni PC nzuri, utaenjoy na utaweza kuperform shughuli zako vizuri. Yes, compare na budget pamoja na sifa za hii PC, utaenjoy na utaweza kupata matokeo mazuri kabisa na itakupa performance bora kabisa. Nini ambacho mimi sijapenda? Of course sijapenda kuhusiana na battery life. Compared na kazi ambazo inafanya, compared na PC yenyewe ilivyo, masaa 2 mpaka 3 ni masaa machache. Ningependa ikawa au ingekuwa ina uwezo wa kukaa muda mrefu zaidi na charge. Lakini nini ambacho naweza nikasema kwa mwaka 2025, kwa sababu hii PC ni ya 2018, performance yake na specification zilizoko pamoja na budget ambayo unalipa kuipata hii PC ni 10 times worth kwako kuweza kuipata na kuweza kuenjoy. So let me know wewe unafikiria nini kuhusiana na hii PC katika sehemu ya comment, na mimi nitajumuika nawe. Lakini kama utataka kupata moja na wewe kwa ajili ya kuweza kujifunza, ofisi zetu ziko Ubungo External Dar es Salaam. Unaweza kutembelea hapa ofisini au kuwasiliana nasi kwa namba zilizoko hapo kwenye description ili utuambie kama unahitaji tuweze kusaidia na wewe kuweza kuipata na kuweza kuenjoy kutengeneza content. Lakini pia kama una maoni au chochote ambacho unataka kujua zaidi, katika sehemu ya comment nitafurahi kuweza kukusikia. Let me know kama kuna PC yoyote ambayo unatamani tu review au tuilete kwako hivi karibuni ili uweze kupata kufahamu zaidi. Jina langu ni Joel Kadaga. Hakikisha una subscribe na una like video hii ili iweze kwenda na kuwafikia watu wengi zaidi ili nao waweze kujifunza na kufahamu kuhusiana na HP Omen 15. Sina la ziada. See you next time.